Ikhwata al-imani wal-Islam, kuheshimu wazee na kuwathamini na kuwatanguliza ni sunna za manabii. Angalia Sayyiduna Musa alayhi salam alipokwenda Madian, akaona mabinti wawili wamekaa kando wanasubiri maji kunywisha wanyama wao. Sayyiduna Musa anawauliza, ma khatbukuma, nipi habari yenu, mbona nyinyi mmekaa kando? Watu wako kule kwenye kisima wananywisha maji wanyama wao. Wanamwambia kama alivyosimulia Mwenyezi Mungu, qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, sisi hatuwezi kwenda kunywisha mpaka waondoke wale wachungaji kwanza, wamalize wao. Hawataki kwenda kuchanganyika, hawataki ikhtilat. Taib, nini walichosema baada yake? Wanasema wa abuna sheikhun kabir. Ili Saidina Musa asijiulize maswali, akasema mbona mabinti, baba yuko wapi? Wanamwambia wa abuna sheikhun kabir, baba yetu ni mzee, mtu mzima aliyetangulia katika umri. Saidina Musa aliposikia hilo tu, kwa kuwa anajua fadla ya wazee, kwa sababu anajua umuhimu wa kuhudumikia wazee, pale pale Mwenyezi Mungu anasema fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill, akawaunywishia wanyama wao, akawasaidia katika ile kazi ambayo kwamba wameijilia. Kisha Saidina Musa akaenda katika chini ya mti kwenye kivuli, akaenda akakaa pale, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Saidina Musa akawa amewahudumikia wale, sababu nani? Wa abuna sheikhun kabir, baba yetu ni mzee ambaye kwamba ni mkubwa katika umri, na maulama wa tafsiri wengine wanasema ni mkubwa katika daraja. Hakuweza kuja, sisi ndo tumekuja. Bali ndo tarbia ambayo kwamba, ndo malezi ambayo kwamba mitumi wamewalea nayo watoto wao. Angalia watoto wa Nabii Yaqub katika kisa kilioko katika Surat Yusuf, alipokuwa ameshikwa Binyamin na ndugu yake Yusuf, akawaambia wale, huyu haondoki hapa. Nini maneno waloyatoa? Walimwambia inna lahu aban sheikhan kabira. Angalia ya Aziz, huyu mtoto ana baba ambaye kwamba ni mzee mkubwa katika umri. Kwa nini wanataja hilo? Kwa sababu huyu ashapotea ndugu yake Yusuf kabla yake, na sasa akipotea Binyamin, ile huzuni alokuwa nayo babake kwa Yusuf tena ije iongezeke na Binyamin, tutamuua na maradhi ya moyo, tutammaliza. Inna lahu aban shaykhan kabira. Wakathamini na wakajua kuwa mzee hafai kuvunjwa moyo, mzee hafai kupewa dhiki, mzee hafai kuoneshwa mambo ambayo kwamba ni yenye kumtia dhiki katika moyo wake. Kwa hivyo hii ndio tarbia ambayo kwamba mitumi waliwalea nayo watoto wao.